Leo hii Tanasha kwa mara ya kwanza kabisa amethibitisha kwamba bado ana kinyongo kikubwa sana na familia ya Diamond Platnumz. Unajua watu wengi sana tulivyoona kwamba sasa hivi Tanasha ametulia kimya, hana la kusema lolote, tukahisi labda pengine Tanasha ameisha move on na ameisamehe kabisa familia ya Diamond Platnumz. Lakini kumbe bado ni mtu ambaye ana machungu, ana maumivu na hatamani kabisa kusikia familia ya Diamond Platnumz. Kifupi, Tanasha bado ana chuki kubwa sana na familia ya Diamond Platnumz, na pengine akawa ana chuki kabisa na Diamond Platnumz, lakini pale kuna Esma Platnumz pamoja na Mama Dangote. Hawa ndio maadui wakubwa kabisa wa Tanasha kwa sababu hawa ndio waliosababisha ndoa ya Diamond Platnumz pamoja na Tanasha Donna kuweza kufeli kabisa na isifanyike. Sasa kupitia akaunti ya Snapchat, Tanasha Donna ameweza kuandika jambo hili, na tulivyosoma kwa makini kabisa tunajua kwamba sasa hivi Tanasha kuna kitu anataka kukifanya ili tu aweze kuikomoa familia ya Diamond Platnumz. Kuna posti mbalimbali ambazo Tanasha ameweza kuziposti kuanzia Jumatatu iliyopita akielezea namna gani ambavyo kuna surprise ambayo anayo na anatamani sana Watanzania waweze wakaijua kwamba ni nini, lakini pia mashabiki mbalimbali waweze kujua surprise hii Tanasha Donna ambayo anayo ni ipi. Sasa leo hii kuna jambo ambalo Tanasha Donna ameliandika na moja kwa moja watu wanasema kumbe bado Tanasha na kinyongo kikubwa sana kwa familia ya Diamond Platnumz. Leo hii Tanasha amesema maneno yafuatayo. Amesema endelea kumshukuru Mungu mpaka pale ambapo Mwenyezi Mungu ataamua kuonesha baraka zako na uweze kuwashangaza wale watu. Kwamba Tanasha Donna kuna kitu ambacho anapanga kukifanya hivi karibuni. Na hapa chini amemalizia amesema hivi karibuni nitaweka hadharani kile kitu ambacho nimepanga kukifanya. Hii ina maana gani? Kwamba Tanasha Donna kuna kitu ambacho amepanga kukifanya na hilo jambo ana hakika kabisa kwamba likifanyika familia ya Diamond Platnumz pengine haitofurahia, kwa sababu itakuwa ni jambo la baraka sana, itakuwa ni jambo la furaha sana, na itakuwa ni jambo ambalo litabadilisha maisha ya Tanasha Donna, kwa sababu sasa hivi Tanasha ambavyo anahisi kwamba pengine familia ya Diamond Platnumz inahisi labda pengine Tanasha ameshindwa, na kuna maneno mbalimbali ambayo yameshaanza kuongelewa sasa hivi kwamba Tanasha ameshapoteza umaarufu baada ya tu kuachana na Diamond Platnumz na nini, lakini Tanasha amesema subirini muone jambo ambalo nakuja nalo hapa, na natumaini kabisa kila mmoja atashangaa. Na pale chini Tanasha anamalizia kwamba ataweka hadharani hilo jambo hivi karibuni. Hivyo tunasubiri kwa hamu sana, tunasubiri kwa hamu kubwa sana kuona kwamba hili jambo ni nini na ataliachia lini na linahusianaje na familia ya Diamond Platnumz. Lakini Tanasha amesema mwache Mwenyezi Mungu akufanyie jambo hadi uweze kuwashangaza wale watu ambao walihisi kwamba umeshafeli na uweze kabisa kufanikiwa. Basi tukahisi kwamba hapa moja kwa moja anaongelea familia ya Diamond Platnumz. Nikushukuru sana kwa kuwa umetoa muda wako na kutazama video hii. Mtangazaji naitwa Hansi David HD. Kwa habari mbalimbali utasubscribe hapo chini na kuminya alama kengele. Nikushukuru sana na nikutakia siku njema.